PIDECK TV.
25. Hakika ni kwa makadara yake, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa majalia yake tumeweza kuiona, na sisi hatuna budi kushukuru na kufurahi kwa sababu uzima ndilo jambo sheshe. Hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kulifurahia. Kama hautofurahia kwa kuamka ukiwa mzima, basi unaweza ukajikuta ukiwa kwenye biwi la simanzi na majonzi. Wewe ambaye ni mgeni, karibu sana. Kipindi unachokisikiliza ni Maarifa Center, kipindi kinachokujia kila siku za juma kama ambavyo nimekwisha kutamka, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa majira haya hapa, kipindi ambacho ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe ambaye unasikiliza unapata kufahamu mambo kwa kina, ama kwa lugha fasaha kabisa tunasema unapata kufahamu mambo kwa maki na uketo. Mimi ni Mlumbi na Mbuji, Martin Suleiman, Martin Betese, niko na Pidek underscore Mr. Consultants, Mr. Analyst, mzee wa Chungutamu. Sisi ndio huwa tuko hapa kuanzia majira haya hapa mpaka pale inapokuaga ikitimia saa 6 kamili za mchana, ndipo ambapo tuna sign out na kuondoka hapa. Ni darasa la lisali moja tu, kwa hivyo hutakiwi kukosa ama hutakiwi kuchelewa. Ukichelewa dakika 6 basi ni kama umechelewa lisali moja, kwa sababu sisi tuna dakika 60 tu za kuhakikisha kwamba tunakufahamisha mengi kupitia vipengele vyetu vitatu. Tunazungumzia hamasa ya leo, Zero to Billionaire, na baadaye kama saa yetu haitakuwa na roho mbaya ikaturuhusu, tutakuwa na mtukati ambapo unapata abla ya kupiga simu na sisi hapa ndani tutakuuliza swali katika nyanja mbalimbali ama katika yale ambayo umepata kuyasikiliza katika kipindi hiki ama kipindi kilichopita, then ukiajibu sawasawa na itakikanavyo, basi unakuwa mshindi, unajishindia vocha katika mtandao wote ule ambao unakuwa unautumia. Unataka kusemaje?
Ulitaka nisemeje?
Mdogo wangu sasa hivi una vipaji vingi, unachanganya eh?
Navyo ukijua umejua. Kuna siku moja nilikuwa naangalia mpira, Mtu mmoja alikuwa anaitwa Umud, Abdulkarim Umud. Yeye aliulizwa, mbona leo umecheza vizuri sana? Ilikuwa ni Tanzania na Ivory Coast. Akamwambia, dada, mtangazaji alikuwa ni msichana, dada, ukijua umejua.
Unahitaji nguvu nyingi.
Uhitaji nguvu nyingi sana, lakini ya mambo ya kujua umejua. Unajua watu wa mpira waga wananifurahisha sana. Kuna baadhi ya matukio ambao wanafanya, kuna muda huwa yananifurahisha, yananifanya niendelee kucheka kutokana na vile ambavyo vipo, kwa sababu kuna matukio mengi sana ambayo kwenye mpira yamewahi kutokea, yamewashangaza watu wengi na yamewahi pia kuwaumiza watu wengi. Kikubwa tupo kwenye kipindi cha Maarifa Center, maarifa ambayo yanahusu kutoka kila idara, sio idara ya mpira peke yake, ni idara yoyote ambayo naamini inaweza katusaidia. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kujadili hayo mambo machache. Yeye mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi ana uwezo wa kutuma ujumbe kwenye namba ya 07 63102222. Mtu kati 0 to billionaire. Jana tulipiga simu kwa watu kadhaa, lakini walishindwa kujibu kutokana na swali ambavyo The Way limejiuliza. Niliwauliza swali rahisi sana. Wimbo wa kwanza tumeanza nao unaitwaje? Hakuna aliyepata.
Kumbuki.
Hawakumbuki. Kwa hiyo ndo maana
Na hicho ni kipimo kuonyesha kwamba tunaelewana. Au tunasikiliza tu alafu kesho tunasubiri kipindi kingine.
na kuna siku, kuna swali jingine nimuuliza mtu kwamba hamasa ya leo inahusu nini? Akashindwa kujibu, akasema oh, nimechelewa kufika sijui ni nani. Sasa umechelewa kufika, ndio tunajua umechelewa kufika, lakini hamasa ya leo kweli hujaisikiliza? Nimesahau kidogo, nibadilishe swali. Hakuna nafasi ya kubadilishiwa swali.
Hivi ulivyozungumza, umeshakutana na yule mtu ambaye hamasa ameisikiliza alafu anakuambia unajua mimi naweza nikasikiliza kitu ila kukielezea, yani kurudia tena kukielezea inakuwa ni tabu kwangu.
Ina maana hajaelewa.
Ina maana hajaelewa.
Kwanza ili uweze kuelezea vizuri kitu lazima ukielewe, ili usije ukapuyanga. Kama ukielezea kitu ambacho hujakielewa na ukaamini kwamba unaweza ukatoa maelezo mazuri, ni dalili mojawapo ya kwanza kupuyanga.
Mbona Kiingereza mtu anaweza kaongea unamuelewa. Kwenye kurudisha kidogo, yaani unamuelewa.
Unaelewa nini pale? Unaelewa maneno, unaelewa message au ujumbe, vyote, si ndio?
Vyote. Unajua unaweza kuwa unafanya speech conversation na mtu, si ndio? Anazungumza pale Kiingereza, unamuelewa, yaani unamuelewa kabisa huyu anazungumzia kitu fulani.
Kitu fulani.
Sasa pale kwenye kurudisha kama lugha wengi Yaani lugha kidogo ni tatizo. Unamuelewa kabisa.
Ndio. Ukishaelewa kitu utatafuta njia sahihi ya kuweza kukielezea.
Hata kwa alama za mikono.
Hata kwa alama, hata kwa lugha ambayo wewe unaamini kwako itakuwa ni sahihi.
Hata kwa broken fulani.
Hata kwa broken, lakini yeye pia atapata message.
Hata na mimi nataka niseme hivyo. Kwa sababu ukiongea broken ataelewa tu huyu. Hii haiko sawa, lakini alikuwa anamaanisha hiki ya.
Huyu anamaanisha hiki. Ndio maana utakuta watu wanaongea, hata wanasema mkikaa watu wawili, mmoja anaongea Kisukuma, mmoja anaongea Kimasai. Nimetaja hizo lugha hazina mahusiano ya moja kwa moja. Lakini wakikaa kwa muda fulani utakuta wanaelewana nini ambacho wanakiongea.
Of course.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mawasiliano yana tabia ya kuelewana. Lakini sasa kwa mtu ambaye hujaelewa, hata kama unajua Kiingereza kizuri, kwani hakuna watu ambao wanajua Kiingereza kizuri na mtihani wa Kiingereza anafeli?
Anafeli ya.
Kwa sababu hajaelewa kilichoulizwa kama Kiswahili.
Kama Kiswahili tu, si kama Kiswahili. Yaani unaelewa, ni lugha yangu kabisa.
Unaulizwa unaitwa nani? Lakini sasa kama hujui maana ya wewe unaitwa nani, unabaki una
Yani hatari sana. Unaitwa nani? Wewe ni nani?
Unajua kwenye hiki ambacho nakisema, kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, kuna mmoja aliuliza hapa kuhusu maneno mawili, tofauti ya maneno mawili. Neno kuokoka na neno kuongoka lina maana gani? Umeona eh? Ukisoma sanaa ya lugha, sayansi ya lugha ambayo tunasema sarufi ile, ndio kuna uumbaji wa maneno. Neno kuongoka limetokana na neno uongo. Yaani msingi wa neno kuongoka kwenye Kiswahili ni uongo. Lakini ukisoma kwenye Biblia, yeye kumbe alisoma Matendo.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 15 sikosei, mstari wa kwanza inazungumzia kuokoka, mstari kama wa 3 wa 4 hivi unazungumzia neno kuongoka. Umeona? Sasa nikajaribu kusoma vizuri ile maana yote ile ya kujirejelea mara mbili mara mbili. Kitu kimoja ambacho nikapata kuelewa ni kwamba kamsi ambayo tuseme kamsi, Biblia zipo za aina nyingi sana. Kuna Biblia ambazo zimeandikwa zamani na kuna Biblia ambazo zina Kiswahili ambacho kidogo kimerahisishwa. Unajua lugha yenyewe na pia inapitia mabadiliko. Kwa hiyo inaweza kaa zamani walivyoandika kuongoka wakimaanisha kuokoka. Lakini tukija kwenye Kiswahili cha sasa hivi, ukimwambia mtu kuongoka ni kuokoka, atakushangaa.
Sana.
Kwa hiyo hata Biblia lazima ujue unasoma Biblia ya wakati gani. Na lugha ambayo imetumika ni wakati gani. Unajua Biblia mara ya kwanza iliandikwa Kigiriki na baadaye Kilatini, ikawa na maneno mengi sana Kilatini, na baadaye kukawa na tafsiri mbalimbali. Sasa kama tafsiri mbalimbali, mimi naamini Biblia ya kwanza ambayo ilitafsiriwa kwa Kiingereza, ilivyotolewa kutoka kwenye Kigiriki kwenda Kiingereza, na ukichukulia Biblia ya leo ambayo imeandikwa kutoka Kigiriki kwenda Kiingereza, unapata kidogo kuna maneno yanapishana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo cha msingi ni kuelewa contents, kuelewa maana, kuelewa na message ambayo pale imemaanishwa. Kwani kwenye Biblia huwezi kuwa na typing error?
Inawezekana. Inawezekana.
Yaani baada ya hilo swali nikajiuliza mara sita sita, unajua hivi kama kulifanyika translation hakuna typing error, haiwezi katokea. Kwa hiyo napenda tunaposoma Biblia tusikalili neno zaidi, tukalili maana au tuelewe maana ya kile ambacho kinamaanishwa. Hiko ni moja ya kitu ambacho kilinifanya na mimi pia nifikirie. Labda na wewe ambao unatusikiliza unaweza ukaniambia soma vizuri Matendo ni sura ya 15 sikosei, mstari wa kwanza inazungumzia kuokoka, baadaye mbele kuna kuongoka. Lakini hata hiyo kuongoka maana yake pia inazungumzia kwenye swala kimantiki ni kuokoka. Na wewe pia unaweza ukajiuliza kama nilichojiuliza mimi na wewe utajiuliza vile vile.
Nilikuwa nakufuatilia mwalimu. Hivi mbali na accountancy, theolojia pia ipo?
Tuishie kwenye accountant, yes.
Tuishie kwenye accountancy. Theolojia ni nimeona umefanya utondozi wa Biblia na nini. Sasa mdogo wangu na safi. Unakuwa.
Unakuwa ndio maana sasa hivi nina uwezo wa kukuachia nyumba. Sina mashaka. Sasa jambo moja, speaking to kuhusiana na hamasa pamoja na zero ya leo, kama kuna hamasa na zero ambazo zinapaswa kuzingatiwa hasa na vijana, lakini pia hasa na waajiri wa makampuni, waajiri, umemwajiri mtu kwenye duka, umemwajiri mtu kwenye taasisi, hizi hapa zinakuhusu.
Mm. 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 Aha. Mm. Mm.
Hamasa ni kwa vijana.
Aha.
Alafu zero to billionaire, kama umemwajiri mtu yoyote, hata kama kuna dogo pale anakuuzia mayai, tulia, sikiliza.
Eh. Eh. Sikiliza.
Tuanze na vijana.
Sawa sawa.
Hamasa ya leo. Hamasa ya leo.
Nawaambia ukweli, mama mjini wengi hawa adabu hawana. Mimi si nishawaona hawa. Unakaa nao unaongea nao hivi, yani nakwambia baba mama biashara yangu haiendi. Unajiuliza huyu ni mama? Yaani unamwangalia kweli ana miaka 60 lakini tabia zake. Mama mjini wengi hawajiheshimu. Naongea uongo? Kwanza wanavaa mpaka huko. Hujui umtongoze yeye au umtongoze mwanae. Wote wamevaa wako chini huko. Anataka titi nalo kulibusti lionekane. Ni mama ana miaka 60 lakini hakubali matokeo. Wanaita mishangazi wenyewe. Na vijana na mlivyo na laana mnaivaa hivyo hivyo mishangazi. Ni laana kutembea na mishangazi hiyo, ni laana. Tafuta kijana, vijana wamejaa, unakwenda kujiingiza kwa mama. Mama ana sugu za aina zote. Mama ana jasho la mwaka 1970, analo jasho hilo mpaka limekatika. Sasa hizi ana jasho la, anakaribia jasho la kwenda kaburini, wewe unakwenda kumfaa. Eti lishangazi, unalelewa. Sitaki humu vijana wa kipumbavu. Nikikuona tu nalelewa na kufukuza kanisa. Sitaki kulelewa humu. Sema amina. Unakuja na lishangazi hapa eti mfunge ndoa. Nendeni huko na shangazi yako mkafungie baharini huko. Niletee binti mdogo hapa. Sema amina. Nakuja kupata kesi za kuua. Mashangazi yenyewe ameshachoka, yana madawa. Yaani anabajaga kila kona, lakini hakubali matokeo. Hivi nyie hamjui kama kutembea na mtu mzima ni laana? Hamjui eh? Hamjui eh? Hamjaambiwa? Wewe kijana wa miaka 25 unatembea na mtu wa miaka 70. Ana miaka 60. Wa nini? Unatafuta nini? Amezaa watoto wakubwa zaidi yako. Wewe unafikiri wale watoto wanakuangaliaje wewe? Kwamba ndo baba? Na wewe umevimba kwenye kiti. Kifua kama umepigwa ngumi ya mgongo, umetulia huko hivi. Unakunywa maziwa. Jamaa anakuja shikamo, kumbe ni mtoto wako. Mtoto wako huyo sasa. Nenda kacheze naye mwanao, ana ndevu. Mwanao ni mkubwa, yaani wewe ni mdogo, mwanao ni si unatembea na mama yake? Unatembea na mama yake sasa. Hiyo ni aibu kaka. Ni aibu hiyo. Wazazi wetu hawakukubali wa upumbavu, hawakukubali. Ndio maana waliamua wamezeeka, baba amekufa, mama akafunga zipu kwenye sambusa, akasema haniingii mtu yeyote. Wanatutunzia heshima sisi watoto wao. Wanatunza heshima kwa jamii, wanatunza heshima kwa familia. Lakini leo unakuta eti mama mtu mzima anaolewa na kitoto kidogo, anatembea nacho muda wote, anatembea nacho.
Hamasa ya leo.
Utafuta urahisi, lakini pia huo nao ni ujasiri wa ajabu.
Umesema
Mimi huwa najiuliza, huo ni urahisi kweli?
Mm.
Kwa sababu ni ujasiri pia.
Umesema vizuri kwamba maisha hayajawahi kuwa rahisi na maisha hayatakuja kuwa rahisi kwa watu ambao hawajajipanga.
Mm.
Sasa ni we mwenyewe unayaendeaje maisha yako? Hiko ndo kitu ambacho kila mmoja anapaswa ajiulize.
Mm.
Ni kweli hiyo njia ambayo tunatumia ni sahihi? Mwanzo ilianza kwa wanawake wadogo kuolewa na watu wazima. Kuna mwana mchume mmoja anasema mtu anaolewa na marehemu mtarajiwa ili mradi tu apate pesa.
Mm. Mm.
Ehe. Kuna siku moja niwahi kuzungumza ile ileta utata kidogo, lakini ni kwamba lazima uangalie wewe una miaka 20 unaolewa na mtu mwenye miaka 80.
Mm. Mm.
Kwa maisha ya Kitanzania ukimwona katika mtaa wako ambao unakaa, ni wangapi wana miaka 70? Ni wangapi wenye miaka 100? Kwa Mungu hata akimpa uhai ule mrefu mpaka miaka 100, sio?
Mm.
Baada ya miaka 100 sena atafariki, labda tuchukulie.
Lazima.
Ehe.
Mm.
Maana kufariki ni kitu ambacho lazima lazima kitokee.
Lazima.
Hasa na miaka 100, wewe hapo utakuwa na miaka 40 na Mungu akakupa uhai mrefu miaka 80.
Mm. Mm.
Kuna miaka mingine 40 utakuwa mama, yani ni mjane kwa miaka mingapi? 40 mbele.
40.
Na hiyo tumechukulia ni bahati mtu kuwa na miaka 100.
Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia unaposema mtu anapofika umri wa miaka 70, tukisoma vizuri kuna sehemu, kuna maandiko anasema pia watu wengi huwa wanapoteza maisha kuanzia huo umri. Kwa lazima kuangalia, tulikuwa tunaona kama jambo la kawaida kwa mabinti, lakini ule kawaida ndio unafanya sasa hivi hata vijana nao waone ni swala la kawaida tu kutoka na mtu ambaye amemzidi umri. Kiuhalisia sio sahihi.
Lakini hivi upendo una kwa mujibu wa Biblia, na uzuri mdogo wangu sasa hivi ume advance kwenye swala la Biblia.
Yeah. Aha. Mhm.
Upendo hautakabari, upendo hauhesabu mabaya, upendo sija ufanyaje. Upendo unachagua umri. Mimi nimempenda ana miaka 50, 60, nimempenda, ni upendo tu, tunapendana kwa ufupi.
Upendo sahihi ni ule upendo ambao unatukuza uwepo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapenda bangi. Sasa kile kitu ni sahihi?
Sio sahihi.
Unaweza ukapenda pombe.
Sawa, hizo ni dhambi. Lakini mimi na huyu mama
Zambi. Ndo tumeanza huko kwa moja moja.
sawa.
Mbona unanikimbiza eh?
Na nakurudisha kwenye mimi na huyu mama tumeamua tufunge ndoa.
Eh. Ndio. Eh.
Tunapendana.
Ndio.
Tunatimiza sasa agano.
Ndio maana nimekwambiaje?
Tunadhihirisha mbele ya ulimwengu na Mungu kwamba huyu ni mke wangu, tunapendana.
Kupendana kwenu ni jambo sahihi na zuri pia. Lakini nimesema kabla hujaenda kwenye huo uzuri ubaya, lazima tuangalie kile kitu kinakubalika wapi. Kwa sababu kila kitu sahihi kutokana na mazingira pia. Na ndio maana kuna usahihi kutokana na mazingira.
Mazingira.
Nimetolea mfano bangi. Kwenye nchi nyingine bangi wanaruhusu, lakini Tanzania bangi hairuhusiwi. Kwa sababu tumeona akili za watu wetu na madhara ya bangi ni kubwa.
Ni kubwa. Kama mtu tu hajavuta aishachanganyikiwa.
Inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo ukipenda kitu kile ambacho kwa sisi hapa sio sahihi. Ndio maana unaweza ukapenda pombe, pombe inaruhusiwa kisheria. Lakini je, pombe ni sahihi kwako wewe?
Ni dhambi.
Dhambi, achana nayo.
Sawa.
Ndio tunakuja kwamba kumbe tunaweza tukapenda kitu ambacho kinaruhusiwa kwenye nchi lakini bado kisimpendeze Mwenyezi Mungu. Sawa sawa na kumpenda mtu ambaye kakuzidi umri.
Turudi kanizidi umri.
Kisheria inaruhusiwa.
Inaruhusiwa. Na twende biblical.
Acceptable. Mm.
Mungu hii ndoa anaibariki. Amenizidi umri. Tumeoana sisi.
Mhm.
Nimemuoa.
Mhm.
Si tumedhihirisha kabisa, tumefuata protocol.
Mm.
Mungu sana tubariki. Inaruhusiwa.
Anakubariki kwa sababu ya kuwa tu kwenye ndoa.
Hatuzini. Yaani tumeondokana na ile dhana ya kuzini, tumehalalisha.
Sio kila ngojea nikwambie bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kila ndoa basi ni baraka. Kuna wengine hapo kwenye ndoa, ile ndoa ukiangalia tafsiri yake ya ndoa kila siku inazalisha dhambi. Zipo ndoa ambazo kila siku zinazalisha dhambi. Kwa lazima ujiulize kwamba hiki ninachofanya kinazalisha nini? Sasa kwenye umri ule, siku moja tulikuwa tunazungumzia hapa swala la mvuto, sio? Mwanaume mwenye mvuto, yani mwanaume ambaye anaweza kujitegemea, ni ngumu sana kuoa mshangazi.
Mshangazi kanipenda na nimekuwa na mvuto, nimemuattract.
Nimekwambiaje? Kuna kuvutia.
Na
Kuvutia kwamba unaenda gym, uwe na misuli, ufanye nini, labda
pengine amependa hicho anachokisema, mindset.
ngojea nikwambie sasa. Mwanaume mwenye mentality ya kupambana, mpambanaji ambaye anaweza kujitegemea, wangapi umeona? Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu mashujaa. Ushamuona shujaa yote wa nchi ameoa shangazi?
Hajawahi.
Tulikuwa tunazungumza tena wenye umri mdogo, kwenye huo umri ambao tulisema tulikuja na zero to bilioni moja wakina na Ngwanda, sio?
Historia pia. Na Wanda sijaona.
Na Ngwanda sijaona. Miaka 37. Waziri wa mambo ya ndani. Wakina Malecela miaka 32.
Sawa. Sawa.
Tayari ameshapewa waziri wa mambo ya ndani, kazi na ajira, watu umri huo mdogo.
Nani ajuae kama kuna mambo hayajaandikwa kuwahusu?
Nani?
Nani ajuae kama kuna mambo hayajaandikwa, ikiwa ni pamoja na mashangazi walikuwepo katikati yao, kati ya hao.
Yaani kama kuna kitu ambacho kipo, lazima uruhusu matumizi ya akili kwenye kila kitu. Wakati unaenda, lazima tujiulize kwa nini unaanzisha mahusiano na jimama?
Upendo.
Sio upendo. Kuna slope ambayo anaipata. Upendo, yani mwanamke mdogo kuanzisha mahusiano na mtu mzee. Ukiwauliza, ukifanya research, Kwamba pale anataka sehemu ya kupumzikia, kwa sababu hela zipo, huyu mtu anaweza kujimudu, anaenda huko kwa sababu ya hizo pesa. Mwanaume mdogo kijana anaenda kwa huyo mama kwa sababu anajua nitahudumiwa. Kwa hiyo yote anaenda kwenye swala la pesa, kutaka urahisi. Sasa mwanaume, kuna wapi ulipoandikiwa utakula kwa raha?
Nimekwambia hata kutembea na mama ni ujasiri.
Ndio ujasiri, lakini ujasiri ambao unakupeleka motoni.
Bado ulaji wa jasho huko pale pale.
Jasho lake ni
Roho ngumu.
Ndio roho ngumu, lakini
Nimependa speaking to hamasa, si ndio? Mtumishi wa Mungu alichokiongea kwamba yani kwanza mpaka mtu anafikia ule utu uzima, si ndio? Mangapi yamepitia na kwa nini uende? Kwa sababu ni sawa na mama yako. Yani ukitembea naye unapata feeling za mama, ni laana kabisa, ni laana. Kwa sababu ndio maana wamama wenye hekima akifiwa na mume wake, ana watoto wakubwa, anafunga kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu ya heshima kwa jamii, lakini pia kwa sababu ya heshima kwa Mungu, kwa kuepusha haya mambo. Yani ile feeling ya kwamba yani huyu ni sawa na mama, yani unajua ni roho ngumu.
Roho ngumu sana, na ndio maana tuna vijana wengi ambao hawawezi wakacontrol familia.
Familia una control vipi?
Siku moja nitoa mfano, nipo kwenye ice, nipo mitaa ya Nyamanoro ile. Kuna mmoja alisema kwamba mama alikuwa pembeni yangu tu hivi anaongea na mtu. Akasema mimi siwezi kuolewa na kijana ambaye kanizidi umri. Yaani ambaye nimemzidi umri. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba heshima, mojawapo ya heshima inaanza kwenye umri. Sasa nitakuwa namwamkia kiuongo. Yaani mtu ambaye nimemzidi umri afu nianze kumwamkia ile baba, sijui nani, nikimwangalia nimemzidi umri. Kwa nini nidanganye? Ni bora tu niolewe na mtu ambaye amenizidi umri, nitakuwa na muheshimu kwa sababu kwanza amenizidi umri. Na ndio maana siku zote tulikuwa tunasema kwamba kama mwanamke ili kwa nini tunalaumu sasa hivi mwanaume, tunasema mwanamke, unajua mimi mwanamke wangu anisikilizi, aniheshimu. Mwanamke anapaswa kwanza kuheshimu akili yako kabla muonekano. Muonekano kitu kidogo sana. Tulisema kwamba leo unamuona mwanaume ambaye yupo na six pack, sio? Kwa sababu kaenda gym. Lakini ukiacha kwenda gym, zile nyama si zinaondoka? Kwa hiyo unarudi kwenye umbo lako la kawaida. Kwa hiyo kama alikupenda kwa sababu ya wewe mnene, unene ni swala la kupita. Kama alikupenda kwa sababu ya wembamba, wembamba ni swala la kupita tu. Lakini kama alipenda akili yako, ni mara chache sana kuona akili na yani mtu ambaye mwenye akili baadaye anakuwa hana akili. Yanatokea matatizo ya afya ya akili, yanatokea matatizo mbalimbali, lakini kwa asilimia ndogo sana. Kwa lazima vijana tuangalie haya maji. Mama alisema hata siku moja makamu wa rais Dr. Philip Mpango pia alikuwa anatoa elimu. Sasa hivi vijana wengi wanataka mtelemko, atuwafundishi hao wakiwa watoto kupambana.
Shida iko wapi?
Shida ipo kwa wazazi.
Wazazi
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kuwadekeza na kutoruhusu wafanye kazi
Yaani mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kiume
tangu akiwa mdogo.
mdogo ndo unajifunza. Yaani ukiwa na umri mdogo haufundishwi, unajifunza kwa kuona. Hivi kuna mtu ambaye anamfundisha mtoto mdogo kusema mama?
Lakini vipi wale ambao wanaenda kubadilikia chuo? Ameenda mpaka chuo alafu chuo.
Sio anabadilikia chuo. Chuo anaenda kujidhihirisha. Yaani wewe leo hii tukikupa uhuru ndio utatuonesha tabia zako ambazo hapa unajificha kwa sababu kuna mazingira yanakubana.
Na alianza.
Wewe angalia, sio tu chuoni, familia ambazo hazina baba strong, watoto huwa wanaishi vipi? Yaani familia ambazo hazina wazazi strong, mtoto anaweza akarudi saa 3 usiku nyumbani, mtoto wa kike anaweza akarudi saa 4 usiku. Lakini ukiwasikiliza wazee wa zamani kwamba baba ndo alikuwa anafunga mlango, hakuna mtu ambaye atakuja baada ya baba kufika. Na baba anarudi saa 2 yani sio saa 2, saa 12 baba kesha rudi nyumbani.
Inabidi na wewe uwepo.
Lazima uwepo. Unachelewa kwa misingi ipi sasa? Lakini sasa hivi
Kwa sasa kwa sababu hiyo unajikuta kuna mambo unatamani kuyafanya lakini kwa sababu ya uhuru hauyafanyi. Kwa hivyo ukichomoka sasa ukawa mbali nao.
Au yafanye yes. Ukichomoka sasa. Si hakuna anayekuangalia.
Lakini wewe umejifunza wapi?
Umejifunza nyumbani.
Wale ambao baba zao na mama zao hawako hivyo.
Mimi nakwambiaje? Kwa mfano, mimi nilifundishwa pombe labda kitu kibaya tangu nikiwa mdogo, sio?
Sasa hivi nakutana na marafiki ambao wanakunywa pombe na tunaenda hadi sehemu hizo ambazo wanakunywa pombe. Lakini kwa nini wewe unywe pombe? Si kwa sababu tafsiri yako kuhusu pombe nakwambia nini?
Mm.
Sio swala la kuiga. Kuiga inatokana na mtu ambaye hana kitu kichwani, ndio maana anaiga chochote. Lakini kama una malengo ya kufanya kitu fulani, sio kwamba watu wanavaa mtepesho tuseme.
Mm.
Wewe umewahi kuvaa mtepesho?
Hapana.
Mlegezo umeshawahi kuvaa?
Hapana.
Kwa nini?
Ni kwa sababu hizo unazozisema. Lakini vipi kuhusiana na wale mainfluencer? Unajua unaweza ukatembea kwa kutana na mtu ni mshawishi sana. Rafiki. Yaani ni mshawishi sana. Anakuaminisha kwamba hili jambo wewe unavyofikiria sivyo. Hili jambo mbona ni zuri? Hebu muone fulani, mbona anakunywa alafu ana akili darasani. Wewe ukinywa kidogo, hebu kidogo kwanza, hebu kidogo, kidogo tu. Fundo moja, kesho hebu piga mbili. Vipi ukikutana na ule mtu ana kazo?
Ngoja nakwambia hivi.
Mm.
Ushawishi una nguvu kwa mtu ambaye kichwani kwake hakuna kitu.
Ushawishi?
Una nguvu kwa mtu ambaye kichwani kwake hakuna kitu.
Mm.
Ila kwa mtu mwenye kitu utamhamasisha tu. Kama wewe ujui wapi unakoenda, ujui ufanye biashara gani. Neno la ujui ufanye biashara gani, kila mshawishi akikwambia mahindi yana faida utaenda kufanya, miogo ina faida utaenda kufanya, nguo zina faida utaenda kufanya, kitu fulani utaenda kufanya. Kwa vile hauna unachokitaka, yani hakuna unachokijua.
Mm.
Unataka tu kufanikiwa lakini hujui ufanye nini.
Mm.
Lakini kwa mtu ambaye anajua mimi biashara ninayofanya nguo, atachagua hata watu wa kuwasikiliza.
Mm.
Ataenda kwa motivation speaker ambao wanazungumzia masuala ya biashara ya nguo, walifanyaje wakafanikiwa.
Mm.
Umeona hiyo tofauti?
Mithali 18:24 inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Ajifanyaye?
Rafiki wengi. Ndio hapo narudi kwenye pointi yangu. Biblia inatuonya, yani kusanya kusanya hii kusanya kusanya ya marafiki inaweza ikakuharibia tabia yako njema. Ulikuwa ni mtu mzuri, lakini kusanya kusanya hii ya marafiki umekusanya na visivyo.
Ndi sahihi, ndio maana nimekwambia mwanzo hapo.
Mm.
Kama ukiwa unajua mimi nataka nifanye biashara ya nguo, utachagua wa kuwasikiliza.
Mm. Hapo sasa nakuelewa mwalimu. Kwa hiyo ipo kwenye uchaguzi pia.
Umeelewa?
Kwa hivyo ni rahisi ukifanya uchaguzi mbaya, ni rahisi pia
Kupotea.
kupotea hata kama ulilelewa katika mazingira mazuri.
Mazingira mazuri yatakujua, yani yatakusaidia wewe kujua nini cha kufanya. Yaani mtoto unajua chuoni si ndio level ya mwisho ya kusoma.
Mm.
Lakini huku mwanzoni umemwandaje? Tuna watoto wengi wana tabia mbaya tangu nyumbani. Lakini sisi wazazi kwa vile tumeamua kuwafumbia macho tuwaone. Kuna siku moja nikajiuliza kitu kimoja.
Mm.
Wewe ukiwa kama mzazi, mtoto wako muda gani, umri gani anapaswa kujua kula mwenyewe?
Umri ambao mtoto anapaswa kula mwenyewe.
Kujua kula mwenyewe, kutumia mkono wake kula mwenyewe.
Sija practice, niko najaribu kutafakari. Lakini hiyo si automatic thing kabisa. Kwa sababu utamuona Mm.
Mtoto mdogo, ukikaa na mtoto mdogo kwa mfano, mdogo kabisa yule,
Mm.
mwanzo anapewa ziwa na mama kwa kupekewa mkono, yani anawekewa mdomoni.
Mm. Anake.
Lakini muda unapozidi kwenda mtoto mwenyewe anashika ziwa, kwamba anataka kujisimamia.
Yes, ndio. Yeye mwenyewe.
Sasa anafundishwa kushika ziwa, si anashika mwenyewe kwa kujifunza.
Mm.
Na hata mtoto mdogo ukianza kumlisha chakula, baadaye utakuta anaingiza mkono kwenye chakula, hata kama anachafua na haribu haribu, lakini lengo lake ni kutaka kula mwenyewe.
Ushawahi ku experience hicho kitu?
Si nimekaa na wadogo zangu, nimekaa nyumbani, nafahamu.
Wadogo.
Yaani nafahamu.
Sawa.
Na mtoto huwa naona, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida kama ujifunzi, na maana wewe utakuwa na matatizo.
Mm. Kweli.
Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto wanajaribu kujifunza wenyewe kutaka kula. Mtoto mdogo wakati mama anafua au wewe unafua, naye utakuta anakuja kujaribu kufua.
Mm.
Lakini mama utakuta anamkataza, wazazi wanamkataza. Ina maana unamkataza kujifunza
Anachafua. Asa mimi nafua nguo nyeupe.
kwa tafsiri ya kuchafua.
Na
Lakini yeye lengo lake sio, wazo lake sio kuchafua. Lengo lake la kujifunza kwamba huyu anachofanya na mimi naweza kufanya.
Yeye kwa nini asijifunze kwamba anafanya hili swala katika hali ya usafi?
Kwamba baba anafanya hili swala katika hali ya usafi au mama anajifunza kuja kuchafua. Kwa hiyo
Ukimkataza sasa, ukimkataza unamtengenezea udhaifu huyu mtoto, anakuja kujua kwamba kufua sio jukumu langu, anaachana na wewe. Ndio maana watoto wa zamani walikuwa wanajifunza kupika pika, sio wakiwa wadogo wadogo wanatengeneza vile vikopo vya kupika pika vile, sio? Anajifunza kupika pika. Watoto wa zamani hao ambao wanasema miaka nyuma, ni ngumu kumuona mtoto ambaye hajui kupika, kwa sababu alikuwa anahamisha tu kutoka kwenye kupika pika kwa udongo anaenda jikoni kwa kujifunza. Lakini sasa hivi hawajifunzi kupika pika, ndio maana unakuta mtoto ana miaka 20 hajui kupika. Practice make perfect.
Nakuelewa mwalimu.
Jumbe ni nyingi sana ambao watu wametutumia. Huyu yani mkiwepo wawili kipindi kinachangamka, maana hoja mnazijadili pande zote kwenye faida na hasara. Elasto kutoka Bomani, sawa. Huyu mwingine anasema eti kama mkaka mmoja ni boyfriend wa rafiki yangu, cha ajabu ananiambia kwamba eti ananipenda mimi na anataka aanzishe mahusiano na mimi. Kwa kweli nilimkatalia, nikamwona ni mnafiki. Swali langu kwenu ni kwamba je, huyu mkaka ukweli ananipenda? Anampenda rafiki yangu? Kwa hiyo au ana, kwa hivyo nilivyoelezea kwamba anampenda rafiki yake huyo anaitwa Meslin. Unajua historia aliyosema hapa, rafiki kumpenda, kwa mfano tunasema mimi shemeji natoka naye tu. Wewe unaona kama amekujali sana kwa sababu anakutongoza. Nakupa kisa kimoja cha mchezaji mmoja anaitwa Mauro Icardi. Mauro Icardi alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Lopez, Max Lopez, ambaye anacheza timu ya taifa ya Argentina kwa wakati huo. Max Lopez alikuwa na mpenzi wake, lakini Mauro Icardi akaweza kutoka na mpenzi wa rafiki yake Max Lopez. Max Lopez akasema mimi ninachokifanya naangalia tu maisha yangu, akaachana na yule mwanamke kwamba natafuta furaha ya kwangu mimi. Alipoachana na yule mwanamke, mwanamke yule akaolewa na Mauro Icardi. Mauro Icardi akamchukua yule mwanamke akamfanya pia kuwa wakala wake. Yaani anapoenda kusajili mikataba, mwanamke ndo anaenda kufanya negotiation. Kipindi anacheza International Milan, kumbe yule mwanamke alitoka pia na rafiki wa Mauro Icardi. Umeona? Wakaenda baadaye mwaka huu, mwaka jana wamepeana talaka. Kwamba wamepeana talaka kwamba Mauro Icardi amegundua kwamba mwanamke ametoka na bwana mdogo anaitwa Balde. Kipindi hiko alikuwa anacheza wote Inter Milan. Unajifunza nini hapo? Kitu ambacho nilijifunza kwamba wewe unachukua kwa kuiba. Staili ile mwenzako pia anaweza akamchukua.
What goes around comes around.
Akili kumkichwa. Habari ya uzima, jana hukunijibu swali langu. Hivi eti unaruhusiwa kuchangia ujenzi wa kanisa fulani tofauti na unaposalia wewe, au kutoa zaka mara mbili, yani unaposalia wewe na ukatoa 10% alafu ukapatwa msukumo wa kutoa 10% pato hilo kwa kanisa jingine? Anaitwa Mama Dorcas. Jibu ndio. Kuchangia sehemu ambapo ndio maana kuna watu ambao Muislamu anachangia ujenzi wa kanisa. Inaweza kuwa sio lazima unaposali, kwa sababu unaposali, unapochangia kanisa, ujenzi wa kanisa, ina maana unaendeleza huduma ya Mungu. Kwa ni jambo jema, unaweza ukachangia kote kote. Naitwa Shadrack, nasikiliza Ukombozi FM Maarifa Center pamoja sana. Pide kina Mlumbi na Mbuji, njoo ujichotee maarifa hapa Ukombozi FM. Sawa. Mwingine anasema Roho Mtakatifu, jina Esther Kisesa, nilikuwa naomba kile kipindi. Swali lako aliendani na kipindi hiki. Hivi kaka zangu, eti kuwa na mpenzi anayependa tu kuwa naye kitandani alafu ana pointi za maendeleo katika maisha, Hivi kweli kuna upendo wa kweli hapo? Naitwa Jenly, natoka Kiloleli. Mwingine anasema PIDECK haya mashangazi bana yana hatari, ila sio vijana wanayatafuta mashangazi, isipokuwa yao mashangazi ndo yanatafuta vijana. Tena nilishawahi kuona mshangazi mmoja aliachwa, nilijikana, alimaliza siku kadhaa anaumwa. By Sun B kutoka Kayenzi. Ndio yanakutafuta, lakini ukikubali ni wewe mwenyewe ujinga, kwa sababu hata marafiki wabaya pia kuna muda wanakutafuta waje karibu yako.
PIDECK